Nashukuru sana Mungu kwa sababu ndio mara ya kwanza kucheza ligi ya Kongo, mimi nilikuwa siifahamu. Pili ni ligi ambayo ni tofauti Tanzania. Tanzania sisi tunatumia viwanja vya nyasi original, wenyewe kule wanatumia viwanja vya nyasi za bandia. Kwa hiyo iliniletea shida kidogo katika mechi za kwanza, lakini nashukuru Mungu nienda vizuri katika michezo 14 awali nilikuwa na magoli 7. Kuongeza hii michezo mitatu ya mwisho nikawa nimefanikiwa kuongeza magoli mawili. Kwa FC Lupopo sisi tuliokuwa na magoli mengi tulikuwa wawili.
E bwana, kama mnavyofahamu kwamba siku chache zilizopita kama sio wiki kadhaa ambazo zimepita, tulikuwa tumezungumza na George Mpole juu ya maendeleo yake akicheza timu ya FC Lupopo huko nchini Kongo. Na mara mwisho kabisa ambayo tulikuwa tumezungumza, tulizungumza akiwa ana magoli 7 na michezo 14, lakini mwisho wa siku kulikuwa na michezo ambayo ilikuwa inaendelea. Nimemtafuta George Mpole sasa hivi kutoka Kongo aweze kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Ligi Kongo inaendelea au ile michezo iliyobakia imeisha, na pengine nifahamu pia ni lini ambapo ataweza kurejea nchini Tanzania. Na niko naye moja kwa moja kwenye laini hapa niweze kuzungumza. Najua wengi wanatamani sana kufahamu huyu George Mpole ndio top scorer wa misimu miwili iliyopita, kabla ya Aziz Ki, kabla ya Mayele, kabla ya hapo alikuwa top scorer wa Tanzania. Mtakuwa mnakumbuka ushindani uliokuwepo dhidi ya Fiston Kalala Mayele, lakini Mtanzania huyu mara baada ya kuwa top scorer akaenda kupata timu Kongo FC Lupopo ambayo akaenda kuitumikia, na mwisho wa siku niko naye hapa kwenye laini. George Mpole, mambo vipi?
Poa kabisa, sijui huko ndugu yangu.
Safi, mnaendeleaje huko Kongo?
Huku tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tumefikia tamati, tumekamilisha kumaliza ligi. Kwa hiyo tunasubiria kurejea tu nyumbani katika nchi zetu.
Ligi imetamatika na mwisho wa siku labda tuambie mkataba wako umeisha au mkataba bado unaendelea?
Mimi nashukuru Mungu nilikuwa na season 2 hapa kwa ajili wangu FC Lupopo, nashukuru nimemaliza. Hapa sasa narejea kidogo mapumziko Tanzania ili niweze kujipanga, niangalie ndaenda kutumikia katika waajiri wapya sehemu gani.
Sawa, lakini vipi kuhusiana na tathmini, kabla hatujafahamu kuhusiana na waajiri wapya, pengine wapi wamekurequest, unaona upepo unaweza kuelekea upande gani? Lakini hebu tuambie tathmini ya ligi jinsi ilivyo huko Kongo, watu ambao wanatakiwa kufahamu pengine mfumo wake wa ligi Kongo ukoje.
Naweza kusema mfumo haujatofautiana sana kwa sababu nchi za Afrika zinafanana mazingira, maisha na karibia vitu vingi vinafanana. Hazina tofauti yote na timu ligi na timu 20 kama Tanzania ligi inachezwa ina tofauti, lakini utofauti niliouona mdogo huku na experience niliyoipata ni kwamba kujitambua kama mchezaji, kwa sababu huku asilimia kubwa timu wachezaji hawakai kempu, asilimia kubwa wachezaji wanakaa, kila mtu anakaa kwenye nyumba yake sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo masuala ya kujimanage kuhusiana na fitness yako, performance yako ni wewe. Timu zitakujaji uwanjani, timu zitakujaji performance, timu zitakujaji vile unavyoipa matokeo timu. Kwa hiyo ile imenisaidia na imenifundisha namna ambavyo mchezaji unaweza kuwa professional, jinsi ya kujizuia, vitu gani ambavyo havistahili kama mchezaji, vitu gani vinavyostahili. Ya kwangu imeniongeza kitu kikubwa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza huko.
Wanasema ligi ya Afrika Kusini ina ligi ya Kongo, kumradhi, ligi ya Kongo ina makundi tofauti. Kuna makundi ya sehemu fulani na sehemu fulani, pengine hilo likoje?
Ya, ni kweli ligi ilikuwa na makundi si mawili. Kundi moja lilikuwa la ukanda wa Kinshasa ambako ndo mjini, na kundi lingine lilikuwa upande wa Lubumbashi ambako ndo tulikuwa sisi FC Lupopo na TP Mazembe.
Na upande wa naam,
Zilichezwa ya awali, patikana timu 4, kundi A, Na zikapatikana timu 4 kundi B, ambazo hizo timu 8 ndo zikaingia kutafuta bingwa na kutafuta mshindi wa pili na kutafuta mshindi wa tatu na wanne ambao wataenda kushiriki mashindano ya CAF Champion na CAF Confederation.
Vipi kuhusiana na timu ungetujalia pengine, kwa sababu baadhi ya timu hatuzifahamu na inawezekana nafasi nzuri pia ya kuzifahamu timu za kundi A na kundi B ni ipi na ipi na ipi na ipi, kwa sababu unazifahamu vizuri. Inaweza kutusaidia hata wakati mwingine pia kuzifahamu kwamba kuna timu inaitwa fulani kutoka Kongo ambazo pengine hatuzifahamu zilipanda daraja na vitu kama hivyo.
Kulikuwa na timu nyingi, kila kundi lilikuwa na timu kama 10 10. Kundi A lilikuwa na AS Vita, lilikuwa na Manyema, lilikuwa na Eagle, lilikuwa na Essence, lilikuwa na Bazano, lilikuwa na timu kama mbili tatu, naweza kusema nikumbuki vizuri kwa sababu zilikuwa kule Kinshasa, nyingi sikuonana nazo kabisa.
Ndio.
Na kundi B kulikuwa na TP Mazembe, kulikuwa na CCFC Lupopo, kulikuwa na ya Lubumbashi Sport, kulikuwa na Kikunku, kulikuwa na Simba Kolwezi, kulikuwa na Bazano, kulikuwa na Panda, kulikuwa na kundi B. Kwa hiyo hizo timu ndo ziliweza kugombania kutafuta timu 8 ambazo ndo zitaenda kupambana kutafuta timu 4 ambazo zitaenda kushiriki mashindano ya CAF Champion na CAF Confederation.
Kwa hiyo sasa katika timu hizo ni timu gani ambazo zilipata nafasi sasa kuingia kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwa mpaka sasa hizi tumemaliza ligi juzi, wiki iliyopita, timu 4 ndo zimepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, ambayo Mazembe alikuwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ndo ilikuwa timu yetu Lupopo, nafasi ya tatu ilikuwa Manyema, nafasi ya nne ilikuwa AS Vita.
Kwa hiyo ni kwamba FC Lupopo inaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, Mazembe na FC Lupopo wataenda kushiriki CAF Champion, Manyema na Vita watacheza CAF Confederation.
Sawa, asante sana. Lakini vipi kuhusiana na umezungumzia kuhusiana na tabia za huko professional, unatoka nyumbani sio kama hilo unakaa kwenye kempu na vitu kama hivyo. Unafikiri faida ya kukaa kwenye kempu na kukaa peke yako ipi na faida sana?
Kwa mimi na ligi ambayo nilizoea Tanzania na ile kukaa kambini muda mwingi, kuchungwa sana, nimekuja kuona utofauti mkubwa sana. Kumbe mchezaji professional huhitaji kuchungwa, mchezaji professional anahitaji ujichunge, mchezaji professional anahitaji ujue hili baya hili zuri, performance yangu mimi iko level gani, nahitaji kufanya kitu gani kwa wakati upi, saa hizi niko kipindi gani cha ligi, nahitaji kufanya kitu gani. Kwa hiyo hichi kitu cha kutoka camp kimeniongezea pakubwa sana, kwa sababu ni lazima nijitambue, lazima nijue mimi ninacheza ligi, natakiwa nifanye kitu gani, niweje, nile nini, nifanye kitu gani, nizuie kipi, kipi nikifanye, kipi ya, kitu gani kitanifanya ni perform. Kwa hiyo imenionyesha utofauti sana. Tofauti Tanzania tulikuwa tumezoea timu zote mnakaa kambini, yani kambini wewe ndio unajichunga, sababu unalindwa, uruhusiwi kutoka kufanya nini, ndio unajilinda. Lakini hii ya kukaa nje, wewe ndio ujitegemee, ujue mwenyewe utafanya mazoezi aina gani, ili mradi ushiriki mazoezi ya mwalimu. Imeniongeza kitu kikubwa sana, yani imeniongeza kitu ambacho hata leo ukiniamsha usiku ukaniambia tukacheze mechi, haiwezi kuwa ngeni machoni pangu, kwa sababu najijua fitness yangu ikoje, level fitness yangu iko vipi, hainisumbui katika hilo. Kwa hiyo imeniongezea kitu katika hilo.
Lakini Mpole, hebu tuambie sasa kuhusiana na mafanikio yako, tathmini yako binafsi, ukiachana na timu ambayo inaenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, pengine kwa tathmini yako, kwa michezo mingapi umecheza na magoli mangapi umeyapata? Kwa sababu mara ya mwisho tulivyozungumza ulikuwa na magoli 7 na michezo 14. Mpaka dakika hii ikoje?
Naweza kusema shukuru sana Mungu kwa sababu kwanza nashukuru mara ya kwanza kucheza ligi ya Kongo mimi nilikuwa siifahamu. Pili ni ligi ambayo ni tofauti Tanzania. Tanzania sisi tunatumia viwanja vya nyasi original, wenyewe kule wanatumia viwanja vya nyasi za bandia. Kwa hiyo iliniletea shida kidogo katika mechi za kwanza, lakini nashukuru Mungu nienda vizuri katika michezo 14 awali nilikuwa na magoli 7. Kuongeza hii michezo mitatu ya mwisho nikawa nimefanikiwa kuongeza magoli 2 na assist. Kwa hiyo kwangu mimi sio mbaya kwa sababu
Uliongeza, rudia kidogo hapo, uliongeza magoli mawili na
niliongeza magoli 2 na assist 1. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa ni jambo zuri kwa mara ya kwanza kucheza ligi ya Kongo.
okay,
Nimeonyesha performance ambayo sio mbaya wala sio nzuri sana. Iko kati na wastani wakati, kwa sababu ukiangalia nimeenda ni mazingira tofauti. Kule wanatumia viwanja vya nyasi bandia. Mimi nimetoka kucheza toka nimeanza kucheza Tanzania natumia viwanja vya nyasi za kawaida ambavyo ni quality, lakini haikuwekea ugumu kufanya vizuri. Nimepambana, nimeondoka na magoli 9. Nashukuru Mungu kwa hilo. Nitarudi nipumzike, nijipange, niangalie namna gani ya kuangalia sehemu nyingine naweza kufanya kazi.
sehemu nyingine ya kufanya kazi. Lakini vipi unatuambia kuhusiana na mfungaji bora, alikuwa na magoli mangapi ambayo tuseme kwamba wewe ulikuwa nafasi ya ngapi na yeye nafasi ya ngapi?
Kwa sababu ile michezo ya awali mimi sikuweza kushiriki kama michezo mitano kwa sababu ya taratibu za usajili, kama michezo 6 7 hivi. Kwa hiyo mfungaji bora juzi alikuwa na goli 16 ambaye yeye amecheza zote kuanzia ya awali mpaka mitoano. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika nafasi ya 4 katika ufungaji bora, ambao wale walikuwa kwenye kinyang'anyiro na walikuwa kwenye race ya kutafuta ufungaji bora. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni jambo zuri na sio mbaya, kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza kucheza ligi katika uwiano mzuri, wastani mzuri. Kwa hiyo naweza kushukuru pia kwa hilo, naweza kushukuru Mungu kwa hilo.
Umesema ulikuwa kwenye nafasi ya 4 katika ufungaji wa Kongo, lakini huyo mfungaji alikuwa anatoka katika timu gani?
Kuna timu moja ambayo haikufuzu kwenye hatua hii ya nne bora. Kwa hiyo yeye timu yake ilikuwa ishatoka, kwa alikuwa ashafunga goli 16. Kwa hiyo hakuwepo kabisa kwenye mchuano. Sikumbuki ilikuwa ni gani.
Kwa hiyo sio kwa maana sio TP Mazembe, Vita Club, sio Maniema na wala sio FC Lupopo.
Ya yeye aliyekuwa na goli 16 hakuwa hizi timu zote kubwa.
Na kwa upande wa FC Lupopo wewe ni mfungaji wa ngapi?
Kwa FC Lupopo si tuliokuwa na magoli mengi tulikuwa wawili.
Ndio.
Ya, tulikuwa wawili, mimi na wenzangu ndio tulikuwa wafungaji wa timu.
Wewe una goli 9 na wewe mwingine na goli ngapi?
Mimi na goli 9, huyo mwingine ana goli 11, yeye amecheza michezo yote.
Sasa umesema kama unatafuta malisho mengine, kwa hiyo wakati FC Lupopo wanaingia kwenye mashindano ya kimataifa hawakuona umuhimu wa wewe kwenda kubakia na hamkuwepo na mazungumzo yoyote kwamba pengine ubakie ili kuongeza nguvu kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu hata wao wanajua kuna michezo kucheza na una performance nzuri sana, magoli mengi, na pengine michezo yote ungecheza pengine ungekuwa na magoli mengi zaidi.
Ya, hilo ni kweli lakini ni maongezi yanaendelea kwa sababu mchezaji unapomaliza mkataba kunakuwa na ofa nyingi zinakuja. Kuna ofa zinakuja nje ya nchi zaidi huko mataifa mengine, tunajaribu kuangalia ipi itakuwa ni bora zaidi kwetu. Kuna timu zingine za nyumbani, timu zingine nje ya nyumbani, timu zingine South Africa. Kwa hiyo tunaangalia, tunatulia, tuweze kufanya decision saa hizi umetoka kumaliza ligi, ufanye maamuzi pasipo kutulia. Kwanza tarudi mapumziko kwanza, kakaa na management tuone kama tuna uwezo wa kurudi tuendelee na FC Lupopo, tucheze CAF Champion au tucheze CAF Confederation. Kwa hiyo ni swala la muda, utakapofika muda nadhani watu wote watafahamu.
Kwa hiyo umesema kwamba kuna timu zingine kutoka nje. Nje ipi? Manake kuna nje Ulaya, manake najua kwa nchi kama Kongo, nchi kama Ufaransa, Ubelgiji na timu na nchi baadhi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa ni timu rahisi sana kuwapata wachezaji ambao wako Kongo. Pengine kuna timu zingine kutoka huko au mawakala amekutafuta kutoka katika nchi za Ulaya.
Hiyo ni kweli hilo unalosema. Wapo watu wanakuja wameonyesha nia, wanazileta ofa, tunajaribu kuangalia kuzifanyia kazi, kuona kama hizi huko sehemu tutakaoenda, je, ni sehemu sahihi au tutaenda kujipoteza au kutakuwaje. Kwa hiyo ni ofa ambazo zinakuja, agent wanakuja wanaleta ofa mezani, tunajaribu kudiscuss kwa sababu wanachoangalia ni mtu uko free na performance kwa namna fulani inaridhisha, inaweza kuzungumzika. Kwa hiyo ofa zinakuja, tunajaribu kuziangalia tuone ipi inaweza kuja kuwa bora, lakini ni mataifa ambayo ukimwambia mtu ana uwezo wa kukuambia jambo lolote, hata kama sio baya, hata kama sio zuri, lakini ni mataifa ambayo ofa zinakuja hata kama sio nzuri sana wala sio mbaya, lakini zinazungumzika.
Lakini Mpole, kwa performance nzuri ya magoli 9 kwa michezo 15, 15, 16,
16.
Michezo 16. Na pengine hebu tuambie sasa, kukosekana kuitwa kwenye timu ya taifa wakati ukiwa na performance nzuri, unafikiri ni kitu gani ambacho kimekusababisha usiitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Kwangu mimi katika timu ya taifa siwezi kuwa na neno lolote, ila mimi ninachojua timu ya taifa kila mtu ana nafasi ya kuitumikia taifa, ninachofahamu. Kwa hiyo mimi najua ni wakati kuna wengine wanaostahili zaidi ndio ambao wamepewa nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa. Nadhani kwa nyakati nyingine tutajumuika pia kuwakilisha taifa.
Hujafikiria kwamba pengine makocha wa timu ya taifa labda pengine walikuwa wanakosa kupata taarifa zako za huko FC Lupopo kwa kile kitu ambacho unachokifanya?
Ya, hilo ni kweli, hilo liko wazi, lakini huwezi kublame sana kwa sababu hiyo ni kazi pia ya taifa. Kwa sababu mimi ni Mtanzania ambaye niko nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia sana kwa sababu hiyo ni timu ya taifa. Kama timu ya taifa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo mimi najua tu ni wakati, kwa sababu kutokuwepo ndo kutokuwepo kesho. Kwa hiyo waliopo saizi wana deserve, wanaliwakilisha taifa vizuri, wanapambania taifa vizuri. Nadhani kwa wakati mwingine takuwepo.
Basi ni kushukuru sana George Mpole. Labda unatarajia sasa kushuka lini Tanzania? Manake naamini waandishi wa habari watakuwa na maswali mengi na kufahamu mengi ambayo hata mimi sijauliza kwa namna ambavyo mipango yako ya kuja Tanzania.
Labda niwajulishe tu kuanzia saizi tushamaliza ligi. Kwa hiyo kuanzia saizi muda wote nitawajulisha kwamba muda gani, siku gani nitaweza kuwasili Tanzania. Kwa hiyo mambo yote nadhani nitakapowasili nitakuja kujibu maswali ya na maswali ya mashabiki wengi ambao walikuwa hawasikii wala hawaoni kwenye TV, kama vile Tanzania wanavyoangalia kwenye TV wanapata majibu. Nadhani tutakuja kuyajibu ana kwa ana.
Basi nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Sijui huko Kongo ni saa ngapi, lakini najua tu pengine utakuwa ni usiku, na nikutakie usiku mwema.
Asante sana, kazi njema.
Asante sana.